Sisi kama serikali tunaamini yalikuwa ni majibu mazuri, majibu yanayojitosheleza, lakini kwa sababu kwa kiu ya Mheshimiwa Masudi anasema bado serikali haina dhamira ya kuhakikisha kwamba hiyo akaunti ya fedha ya pamoja inaanza kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu ambayo ilipitishwa na bunge hili, serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira aliliarifu bunge lako tukufu kwamba mwezi wa 4 tarehe 22 kamati ya pamoja ambayo inahusu serikali ya mapinduzi Zanzibar na ya muungano watakaa kwa ajili ya kuchambua mapendekezo ambayo yametoka kwenye tume ya fedha. Lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ilikuwa ahudhurie mkutano wa Commonwealth kule London, Uingereza, lakini akawa amemtuma Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ndiye mwenyekiti wa hicho kikao cha kamati ya pamoja. Kwa hiyo matokeo yake kikao kile hakikufanyika, na aliporudi wakati kikao kile kilikuwa kimeandaliwa tena, akatumwa na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye mkutano wa SADC. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba yale yote kwa pamoja aliyoyasema, tuko katika hatua nzuri. Mapendekezo yalishawasilishwa kwenye ile kamati, ni uchambuzi tu ambao ukishafanyika yale maeneo ambayo alikuwa anasema ni maeneo gani na nini yataweza kufanyiwa kazi na Mheshimiwa mbunge atayafahamu.